Kutukwamisha tu. Wanataka kile kopi ya kitambulisho halisi kile kilichopigwa picha. Ni mpango wa kutukwamisha tu. Watu wote kwa kunatumika namba tu. TIN namba au nini zile. Kote utakapoenda katika nchi hizi zinatumika. Hii ni ishara kwamba namba ndio uthibitisho wa yule mtu. Wanatuambia tupate hivi mtu kama huyo ambaye hataki ushirikiano. Hataki ushirikiano, wameitwa na BAKWATA, hawataki ushirikiano. BAKWATA wametuambia watu wenu hawataki ushirikiano, sisi tunafanyaje? Sisi hatuna dola. Nendeni huko serikalini mkawaambie, sawa bwana. Sasa leo mtu kama huyu anayeng'ang'ania madaraka, sisi tunaweza tukamwambia tupe picha. Maanake sisi tunashaka rushwa inatembea, delaying hii si ya kawaida. Katika mfumo wa kawaida kama hatujakosea chochote wanatuambia rekebisha jina. Jina tukiangalia kwenye certificate yetu ile certificate of incorporation lilivyoandikwa pale ndipo tulivyoandika sisi. Tunarekebisha nini? Tunakaa wanatuambia tena rekebisha jina. Juzi wanatuambia ingizeni NIDA, tunaingiza NIDA kuwatoa, wanatuambia tunataka zile cheti nini kitambulisho kilichotolewa photocopy cha NIDA chenyewe, na kutukwamisha. Kwa hiyo mamlaka za serikali hizi, wakala hawa wana matatizo, ndio wanaweza kusababisha migogoro iwe mingi. Lakini mimi nasema msikiti wa Idrisa wala hauna mgogoro. Hao wadhamini wa kudumu hivi, bibi kama ana mgogoro gani na mtu? Hawa ni mgogoro, hawa wakopa mipoa baridi.
Sasa pengine sasa hii la mwisho, kama kiongozi ambaye umechaguliwa, tunafahamu bado hujaingia madarakani kutokana na hizi sintofahamu ambazo zinaendelea. Waumini wameelezea changamoto kadhaa ambazo ziko pale. Pengine na wewe kama kiongozi ambaye umechaguliwa, ambaye hujaingia madarakani, unakiri kuwepo kwa hizo changamoto na pengine huenda zikawa zinasababishwa kutokana na kutokuwepo na uongozi imara.
Naam, haswa kwa sababu hata dini yetu sisi inaamrisha sana kwamba popote hata mkiwa watu wawili pasikosekane kiongozi. Sawa, ombwi la uongozi linapopatikana pahala hakuna jambo litakalofanyika. Kwa msikiti wa Idrisa kila mtu analalamika, kila mtu hata asiyekuwa muridi katika jumuiya yetu sisi, wale waumini wa kawaida pale, shekhe mimi na wananiambia mengi sana, nakutana nao sema nawakwepa, na sasa hivi nakuwa nawakwepa sana kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi ya kila engo, mpaka ya kiibada ndani, kwamba tunaharibiwa ibada zetu, si kuna ushirikina unafanywa hapa, si maona. Mimi binafsi sijaenda pale, siswali kwa muda huu kuepusha hizo, maona sipo kabisa pale, siswali, naswalia misikiti mingine huko. Lakini nikikutana na watu mjini, kwa sababu niko mjini, wallahi watu wanalalamika sana mpaka nawakwepa, nikiona watu ambao waumini wenyeji wa pale nawakwepa. Kwa hiyo ombi la uongozi lililopo Idrisa linaweza likasababisha mambo mengi, changamoto nyingi, na lawama zipo nyingi, mimi nazisikia, na inawezekana sio mimi, watu wote wa mjini wanazisikia. Mkijaribu kuwatafiti watu wote watakuambieni changamoto kwamba ili ombi la uongozi lazima viongozi waliopo, kwa sababu nikwambie changamoto moja nyingine, wale mabwana hawataki hata wadhamini hawa kuwaona, hao wakudumu wenyewe wenye mali wakudumu hawa, wajukuu watoto wa Sheikh Idrisa, wajukuu wa Sheikh, hawatakiwi pale ndani. Mnaelewa? Sasa utashangaa hawa wana tarika wa aina gani? Kwa sababu tarika zote za kitasawufi zina heshima kubwa sana kwa watoto wa mashekhe. Sawa bwana, na watoto wa mashekhe katika itikadi zetu za kitasawufi kabisa, hata usome kitabu kidogo kabisa tasawufi, sawa, hiki kidogo kabisa kinakuelekeza kwamba mtoto wa shekhe ni shekhe wako. Ule utukufu wa ushehe, sharafu ya ushehe ile inarithiwa shekhe. Sawa bwana. Lakini yeye anaweza akamzungumzia yule, kwa mfano mtoto wa Muhammad Idrisa Shekhe Salimu, awana bwana, walimkamata akamtia Msimbazi, shekhe wako wewe unajifanya mwana tarika gani? Tarika sufia zote zina heshima. Nenda katika zawia zote Bagamoyo kwa Sheikh Ramia, kuna watoto wadogo wadogo wanaheshimiwa shekhe. Nenda kwa Sheikh Muhammad Nasr, watu wanaheshimiwa, familia ya shekhe ndio tarika. Wewe muridi gani usioheshimu familia ya shekhe? Huyu bi mkubwa kama huyu ana mgogoro gani? Wanawaita wanafiki hawa watoto wa shekhe wote wanafiki, hawatakiwi, wameweka mabouncer pale. Hata wale kina Abdul Malik wale watoto wa Sheikh Hashim hawatakiwi pale kabisa kuingia. Wakiingia pale kundi linawafuata nyuma, wanataka kufanya nini pale?
Sasa pengine hili la mwisho sasa, kama ambavyo umezungumza, kinachokwamisha hasa hapa ambacho kimeonekana kuwa ni chanzo cha yote ni RITA kama taasisi ya serikali. Pengine wito wako na ombi lako kwa serikali, mamlaka za ngazi za juu, na wito gani ili kuhakikisha kwamba haya yanaisha na maisha yanaendelea kama kawaida?
Changamoto ipo RITA. Sisi kwa mimi kwa wastani wa upeo wangu, serikali haina shida kabisa, taasisi zote za serikali hazina shida. Na hata hiyo RITA yenyewe si yote yenye shida. Kuna watu waungwana sana. Waungwana sana, kina Rechungura wale nimewaona, kina Mbuya pale, waungwana kabisa.
Ni baadhi tu ya watumishi, hasa kwenye upande wa kitengo cha probate kule wanaita watu wa sheria, ndio nadhani mambo yanakwama huko. Wakichunguze vizuri hicho. Hakuna kasoro, serikali sisi tunashirikiana, sisi watu wa Zawia, Sheikh wa Tarika tunapewa fursa. Katika nchi hii watu wa tarika tumeshirikishwa mambo mengi makubwa. Hata hii amani unayoona inadumu, viongozi wanakaa wanaamini kabisa nchi hii ina watu wanafanya dua. Zawiani tunafanya madua, ndio hii amani unaona. Hata kama changamoto zinapatikana kubwa, Sheikh, wana wazee wetu walishirikiana vizuri kabisa na viongozi waliopita. Ukisikia kwamba Mwalimu Nyerere alifanyiwa dua Zawiani kule Bagamoyo. Kwa hiyo zawia zina mchango mkubwa katika nchi hii, na serikali na wathamini hao viongozi wa serikali wanazithamini sana zawia na wanaziheshimu. Kwa hiyo changamoto ipo pale pale RITA, na si RITA wote, sio RITA wote watumishi. Waangalie tu katika vitengo vyao pale, kwa sababu hakuna sababu ya kudelay swala kama hili dogo la taasisi ya kidini miezi 10 unachunguza kitu gani? Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wangu kwamba mamlaka za serikali zenye dhamana kwa swala hili ni RITA. Kwingine kote hawana shida, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ofisi zote hizo hazina shida. Umeona bwana, ni hapo RITA tu ndio swala limekwama, na wanajua kabisa wanavyolikwamisha hili swala pale, huku watu ambao wamechagua wamefanya uchaguzi kila saa wanahoji. Vipi mbona mkae ofisini? Vipi kuna nini? Vipi sasa ile vipi kila siku inakuwa ile. Umeona sasa ile ni changamoto pia, kwa sababu mpaka mimi nimebadilisha simu yangu, nimebadilisha kwa sababu kuna watu wananipigia, kwani mnaogopa nini? Sasa ikishafikia hivyo kwamba kwani mnaogopa nini? Sisi ni viongozi, tupo responsible, tumechaguliwa. Hatuwezi kuongoza watu kinyume cha sheria. Lazima tufuate utaratibu, tutavumilia watakavyoamua mpaka muda uishe, tuko nje, sisi tutavumilia. Lakini tunaomba wito wetu ni kwamba RITA wajitahidi sana. Wajitahidi, migogoro inaweza kaanzia kwenye ofisi yao. Kwa hii delay wanayozifanya hizi, kwa sababu sio pale tu changamoto hii ilikuwepo hata msikiti wa Manyema. Mimi mtu wa mjini najua msikiti wa Manyema napo pia kulifanyika uchaguzi. Sawa bwana, kulitokea changamoto kama hiyo, RITA wamedelay, watu wako nje mpaka kukaribia tension kubwa sana kwa vyombo vya habari kama hivi vikaingia nini nini. Sawa bwana. Kwa hiyo ile sio picha mzuri, sio picha mzuri.
Basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako, na nadhani umezungumza hata kwa niaba ya mdhamini kwenye bodi ya kudumu kule.
Naam.
Na mtazamaji wa Manara TV, mbele yetu hapa ni Ramadhani Abdalla ambaye ni miongoni mwa viongozi ambao walichaguliwa na ameweza kuzungumzia sintofahamu ambayo ipo, na kama ambavyo amesema kwamba hakuna mgogoro wa aina yoyote, badala yake kumekuwa na changamoto kadhaa, kwa maana kwamba uongozi uliokuwepo zamani umeshindwa kutoka, na pengine huenda ni kwa maslahi binafsi, mimi na wewe hatufahamu, lakini bado wanaendelea na juhudi kuhakikisha kwamba haki inapatikana na uongozi uchaguzi unaingia. Manara TV tunaendelea na juhudi za kutafuta RITA tujue nini hasa kinakwamisha viongozi hawa kuingia madarakani.